Anaitwa Vladimir Putin, rais anayeongoza taifa la Urusi. Ameapa kuendelea kushambulia gridi ya umeme ya Ukraine. Vladimir Putin ameapa kuendelea kushambulia miundombinu ya nishati ya Ukraine licha ya mamilioni ya watu kuachwa bila umeme wala maji. Alisema, ndiyo tunafanya hivyo, lakini ni nani aliyeanzisha? Alisema hivyo akimaanisha kwamba Ukraine ndo walianza kushambulia miundombinu ya Urusi waliposhambulia daraja la Crimea kwa ndege zisizokuwa na rubani na kulibomoa kadiri walivyoweza. Alisema hayo katika tuzo, wakati akitoa tuzo kwa wanajeshi huko Kremlin, ikulu ya Urusi. Alisema kuwa wakosoaji wa mashambulizi ya Urusi hawangeingilia misheni yetu ya mapigano, akimaanisha Marekani na NATO ambao inasemekana wanapigana bega kwa bega na Ukraine katika kuishambulia Urusi. Urusi imekuwa ikiharibu gridi ya umeme ya Ukraine tangu tarehe 10 Oktoba. Viongozi wa nchi za Magharibi wameuita mkakati huo kwa uhalifu wa kivita, lakini Rais Putin alisema kuwa ukosoaji wa kimataifa hautokomesha mashambulizi. Alisema kuna kelele nyingi kuhusu mashambulizi yetu kwenye miundombinu ya nishati ya nchi jirani. Ndiyo, tunafanya hivyo, lakini nani aliyeanzisha? Alisema hayo katika hafla ya kutoa tuzo ya serikali pamoja na medali za shujaa wa Urusi. Alisema shambulizi hilo au mashambulizi hayo ni kujibu mlipuko kwenye daraja la Urusi la Crimea tarehe 8 Oktoba. Alishutumu Urusi kwa kulipua nyaya za umeme kutoka katika kinu cha nyuklia cha Kursk na kukata usambazaji wa maji hadi Donetsk, mashariki mwa Ukraine. Alitamka kutosambaza maji kwa jiji la zaidi ya watu milioni 1 ni kitendo cha mauaji ya halaiki. Alishutumu Magharibi ikiongozwa na Marekani kwa kunyamaza kimya kamili juu ya madai haya na kuwa kinyume na Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba Moscow inajibu uchokozi wa Ukraine. Kuna ghasia na kelele zinazoenea katika ulimwengu wote, alimalizia. Ukraine sasa inashuhudia hali joto ya theluthi na nyuzi joto iliyo chini ya 0 nyuzi sifuri katika maeneo mengi. Nchi hiyo iligeukia kuzima umeme wa dharura ili kukabiliana na wimbi jipya la mashambulizi ya makombora ya Urusi siku ya Jumatatu. Wataalamu mbalimbali wanasema kwamba mbinu ya Urusi ya kushambulia miundombinu ya nishati ina uwezekano mkubwa ilibuniwa kuwakatisha tamaa na kuwatia hofu watu badala ya kupata manufaa yoyote ya kijeshi, hatua ambayo itakiuka sheria za kimataifa. Moscow inakanusha Mara moja madai hayo. Je, Putin yuko sahihi? Je, Urusi kweli ilichokozwa? Je, Ukraine wako sahihi? Wataweza kushinda vita hivyo? Ni suala la muda tu, MudaUtaongea. Tusubiri tuone.